Ya 24 na ule mstari wa 15. Kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 24 na mstari wake wa 15. Yoshua 24:15, fungua pale. Yoshua 24:15. Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa kati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Narudia tena, nasema nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa kati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ujumbe wangu unasema umuhimu wa kumtumikia Mungu baada ya mtu kuokoka. Umuhimu wa kumtumikia Mungu baada ya mtu kuokoka. Umuhimu wa kumtumikia Mungu baada ya kuokoka. Baada ya kuokoka. Umuhimu wa kumtumikia Mungu baada ya mtu kuokoka au baada ya kuokoka. Ndio ujumbe wangu. Jambo la kwanza kabisa la kuelewa kabla ya kuendelea mbele na ujumbe huu ni hili. Nataka kwanza uelewe jambo la muhimu sana tunapoendelea kujifunza umuhimu wa kumtumikia Mungu baada ya kuokoka. Liko jambo muhimu sana ambalo mtu wa Mungu uliyeokoka unapaswa kulielewa. Na jambo lenyewe ni hili: kumtumikia Mungu ni moja ya fursa kubwa aliyopewa mwanadamu. Kumtumikia Mungu ni moja ya fursa kubwa aliyopewa mwanadamu. Kwa nini? Haikuwa jambo rahisi mwanadamu kutenda kazi pamoja na Mungu. Lakini Mungu anafunua kitu cha pekee sana kwa viumbe wake. Ilikuwa nasoma haya na ya tafakari ni kwa namna gani Mungu alivyo na uzuri wake na utakatifu wake na uweza wake na ukuu wake, alivyochagua kutenda kazi na mwanadamu. Hakika hii ni moja ya fursa kubwa aliyopewa mwanadamu. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu uliokoka, kama kweli umeokoka na Mungu amekupa fursa ya kumtumikia, ya kutenda kazi pamoja na Mungu, Naomba niseme itumie hiyo fursa ipasavyo. Sema amina. Kama Mungu amekupa kibali, Yoshua anaongea na wana wa Israeli, anaenda mwishoni mwishoni kwenda kutimiza kazi. Yoshua mtumishi wa Mungu ambaye amelipigania taifa la Israeli mpaka likaingia nchi ya Kanaani, anaongea maneno mazito kweli. Anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kwa nini? Kwa sababu Yoshua anaona kabisa kumtumikia Mungu ni moja ya fursa kubwa aliyoipewa mwanadamu. Amina, mtu wa Mungu. Amina, mtu wa Mungu. Unajua, yawezekana tuna Wakristo ambao hawajatambua hiyo fursa ambayo Mungu ameitoa kwa ajili yao, na wanaweza wasitende kama inavyowapasa kutenda, lakini Yoshua anawaambia kwamba nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana. Yoshua anaona kabisa kumtumikia Mungu ni moja ya fursa kubwa sana. Sasa anawaambia wana wa Israeli kama wanaona ni vibaya, basi wachague. Kama ni miungu ambayo baba zao waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya watu wa Amori, watu wa Kanaani, lakini yeye anajiondoa. Anasema ninyi mkikataa kumtumikia Mungu, anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sema amen. Sio jambo rahisi sana wanadamu kutenda kazi pamoja na Mungu. Sasa kumtumikia Mungu katika kweli hufungua fursa mbalimbali katika maisha ya Mkristo. Unapomtumikia Mungu katika kweli, yani unatumika kwa ile kweli itokayo ndani ya moyo, unatumika kwa kweli, kwa moyo. Yawezekana ni utumishi huu au utumishi ule au utumishi ule, lakini unapomtumikia Mungu kwa kweli, sikiliza, hufungua fursa mbalimbali katika maisha ya Mkristo. Kumtumikia Mungu. Ndio maana Yoshua anawaambia ninyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo. Kwa nini? Kwa sababu Yoshua anaelewa kabisa kwamba ukimtumikia Mungu katika kweli hufungua fursa mbalimbali katika maisha ya Mkristo. Biblia inaongea katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 28. Warumi 8:28, kuna kitu pale ambacho unatakiwa ukielewe, Biblia inakieleza pale. Warumi 8:28 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Unaona, kumtumikia Mungu katika kweli hufungua fursa mbalimbali katika maisha ya Mkristo. Paulo aliandikia kanisa la Warumi, anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao Katika kuwapatia mema. Jamani, kumtumikia Mungu kunafungua fursa mbalimbali kwenye maisha yako ya kimwili. Nisikie amina, mtu wa Mungu. Sikiliza, Biblia inathibitisha pale kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na watu wampendao. Mungu anafanya kazi pamoja na watu. Nimesema haikuwa jambo rahisi mwanadamu kutenda kazi pamoja na Mungu, lakini ndicho ambacho Mungu amekichagua, mwanadamu kutenda kazi pamoja na Mungu. Sasa kumtumikia Mungu katika kweli, unapomtumikia Mungu katika kweli, si katika hali ya kunungunika na lawama na maneno mengi. Ukimtumikia Mungu katika kweli, niwahi kufundisha hapa nikasema, unajua kumtumikia Mungu kwa bidii kunatokana na uelewa mtu namna anavyojua Mungu mahali alipomtoa. Unajua, ukielewa wapi Mungu amekutoa, ukielewa wapi Mungu amekuokoa, nataka nikwambie utatumika kwa moyo bila kusukumwa na mtu, kwa sababu kumtumikia Mungu katika kweli hufungua fursa mbalimbali kwenye maisha ya mtu. Sema amina. Biblia inasema twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda sana Mungu. Mungu ukimtumikia katika kweli, sikiliza, anaweza kutenda kazi na wewe bila kuangalia kiwango cha elimu ulicho nacho, kiwango cha fedha ulicho nacho, bila kuangalia ukoo utokako, una historia gani. Yaani Mungu akiamua kutenda kazi na wewe, anatenda kazi bila kujali historia ya maisha yako, bila kujali status yako. Bwana asifiwe. Tutaona kule chini namna ambavyo Mungu alitenda kazi na kijakazi, mfanyakazi wa ndani. Mungu akatenda kazi. Kwa Mungu anatenda kazi na mtu yoyote ambaye anamtumikia katika kweli. Anasema hivi, katika kuwapatia mema. Ili neno katika kuwapatia mema manake nini? Unapomtumikia Mungu kwa uaminifu katika kweli, Mungu anafungua fursa mbalimbali kwenye maisha yako. Amen. Mungu anafungua, Mungu anafungua. Lisome hilo neno na ulitafakari kwa kina, tafakari kwa kina. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema kabisa. Kwa kumtumikia Mungu katika kweli hufungua fursa mbalimbali katika maisha yako, katika maisha ya Mkristo. Maana Mungu anatenda kazi, anatenda kazi. Ni wewe unatakiwa uanze kutenda kazi na Mungu ili Mungu atende kazi na wewe. Yaani wewe unatakiwa uanze, lazima ujitoe, ukubali kumtumikia Mungu, maana Biblia inatuthibitishia ya kwamba